Esther 5:1.
Nitasoma. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme,
Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi mazuri ya kuvutia.
akasimama katika ua wa ndani
Akasimama katika ua wa ndani
wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme.
wa nyumba ya mfalme, kuelekea nyumba ya mfalme.
Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi
Na mfalme alikuwa amekalia kiti chake cha enzi
katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa nyumba.
katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani,
Alipomwona Malkia Esther amesimama kwenye ua,
yeye akapata kibali machoni pake.
akapata kibali machoni pake.
Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu.
Basi Esther akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo.
Esther akakaribia, akagusa ncha ya fimbo.
Mfalme akamwambia, Malkia Esther, wataka nini?
Mfalme akamwambia, Malkia Esther, wataka nini?
Nayo ni haja gani uliyo nayo?
Nani hitaji la moyo wako ni lipi?
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Hata nusu ya ufalme utabeba.
Esther akasema, mfalme akiona vema,
Esther akasema, mfalme kama itampendeza na aje leo
na aje leo mfalme wa amani
mfalme na amani
kwenye karamu niliyomwandalia.
kwenye karamu nitakayoiandaa, mpaka pilipili hoho itakuwepo.
Basi mfalme akasema, mhimize Hamani
Muhimize Hamani
ili ifanyike kama Esther alivyosema.
ili iwe kama ulivyosema.
Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther.
Hamani adui wa Wayahudi akakaribishwa chakula cha jioni akiwa na mfalme.
Basi mfalme akamwambia Esther pale pale kwenye karamu ya divai, dua yako ni nini?
Dua yako ni nini?
Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esther akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme,
Dua yangu ni hii na haja yangu ni hii. Ikiwa mfalme nimepata kibali machoni pake,
na mfalme akiona vyema kunipa niombalo
ikiwa mfalme ataridhia anipe hitaji la moyo wangu
na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu niliyowaandalia.
na kunifanyizia haja yangu, aje tena kesho kwenye karamu nitakayokuwa nimeiandaa.
Nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
Asante. Atukuzwe Yesu. Mwangalie huyu mwanamke wa Kiebrania mwenye siri kubwa. Akaandaa ibada kualika wageni wawili mashuhuri. Sasa huyu Hamani, kama nilivyosema tangu mwanzo, alikuwa adui wa Wayahudi, na wakati huu Esther anaandaa sherehe. Na kumbuka ile sura ya 5 ambayo tulikuwa tumeisoma hapa, tayari walishafanya maombi yale ya siku 3. Esther kwa kawaida na kwa desturi iliyokuwepo hakuruhusiwa kuingia kwa mfalme mpaka siku 30 zitimie. Na zile siku zilikuwa hazijatimia, sijui wenzetu desturi yao ya maisha ya ndoa yalikuwaje. Yaani mwanamke alikuwa amejengewa nyumba ya kifahari kule na wanaomtunza kule, anakwenda kwa appointment kwa bosi wake, lakini ndani ya siku 30. Hii ndoa ni ya kuchunguza sana. Hata kama sina darubini, nitaiangalia kwa macho ya rohoni, hata usiposema amen. Huyu malkia ambaye alikuwa Myahudi akajua tayari nyaraka za hukumu zimeshapitishwa, akakubaliana na mjomba wake wafanye maombi ili Mungu aingilie kati kesi ya nyaraka zilizokuwa zimesambazwa kila mahali za kuangamiza. Esther aingie kwa mfalme kinyume cha sheria, maana yake kabla ya muda anaotakiwa kuingia. Ile sura ya 5 inaonyesha Esther kaingia kwenye ua, yani uani, kwenye varanda, maeneo yale, kwenye compound ile, kwenye nyumba ya mfalme. Mfalme alipoinua macho akamwona Malkia Esther, akamuuliza, Esther binti wa Kiebrania. Yamkini yalikuwa maneno mengi ambayo hayakuandikwa humu, lakini yalikuwemo. Huenda aliita yale majina ambayo wanaume wengi wameyasahau sahau kidogo. Lazima tutengeze na ndoa.
Tengeneze na semina moja ya ndoa ya nguvu yenye uamsho, angalau tu refresh kidogo. Au mnasemaje jamani? Mnasemaje hapo? Yako mengine yamesahaulika sahaulika. Majira yakifika basi tutakumbushana. Akaambia dua yako nini na maombi yako nini? Haja yako ni nini? Akasema alipoona mfalme amenyanyua fimbo ya dhahabu, na kwa desturi iliyokuwemo aliyenyoshewa fimbo ya dhahabu maana yake ni ishara ya kibali. Amen. Amen. Na mimi nasema mbingu inaweza ikanyosha fimbo ya dhahabu kwako. Mwambie jirani yako fimbo ya dhahabu ipo. Mwambie usiogope, fimbo ya dhahabu ipo. Ukinyoshewa fimbo ya dhahabu, machozi yako yataanza kufutika. Haleluya, sema amen. Mwambie jirani yako fimbo ya dhahabu ipo. Itakapoinuliwa ukanyooshewa, ndio mwisho wa mateso ulio nayo. Ni ishara ya kukubalika, ni ishara ya kupata kibali usoni pa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu kama Bwana wa kanisa anayo fimbo ya dhahabu. Atainyoosha kwa wanaume na wanawake jioni hii ya leo. Atanyoosha kwenye maisha yako fimbo ya dhahabu. Nasema iko fimbo ya dhahabu jioni ya leo. Yule mwanamke akakaribia, akagusa ncha ya fimbo ya dhahabu. Akaambiwa hoja yako, haja yako, hitaji lako nini? Hata nusu ya ufalme utapewa. Akamwambia mfalme, kama nimepata kibali na mfalme amenikubali katika hoja yangu niliyo nayo, aje jioni ya leo kwenye karamu nitakayokuwa nimeiandaa. Na lakini mfalme asije mwenyewe, aje na Hamani, adui wa Wayahudi. Adui yako akiwa na njaa, si ninyi mjibu, akiwa na kiu, maana ufanyapo hivyo. Esther alikuwa Mwebrania wa rohoni. Akasema huyu ndiye ametusaliti, huyu ndiye amefanya mpango tuangamizwe. Ngoja ale chakula changu aone cha mtema kuni, haijawahi kuonekana. Bwana asifiwe. Hiyo ni siri kubwa kwa wanaomjua Bwana. Haleluya. Anayekusagia mema unamtendea mema. Haleluya. Anayekufanyia mabaya wewe unamrudishia mema. Maana yake umemtengenezea mtego wa siri. Na ndio sababu Biblia inasema msilipe kisasi, maana kisasi ni mali ya nani? Malkia Esther akaandaa karamu ile mnaojua wanawake ambao wametulia, si ule mwendo kasi kama magari ya Dar es Salaam. Msipike vyakula vya mwendo kasi. Mimi hapa natoa angalizo kama mhubiri wa zamu. Wanawake wote punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Nashauri tena, msipike vyakula vya mwendo kasi. Maana yake bila kutafakari, kitangulie kipi, kifuate kipi, baada ya hapa niweke nini, ni nini, nichanganyie nini, pilipili hoho itakuja mwisho au itaanza hapo, inaanza na vitunguu au inaanza nyanya ndio vinatangulia, na unafanya decoration nyingi. Moyo uliotulia unatengeneza karamu ya mfalme. Hello. Ukitaka moyo wa mfalme ukuelekee, useme nimempata wapi mwanamke kama huyu wa Kiebrania mwenye heshima ambayo inunuliwi dukani, nimempata wapi? Fanya marekebisho kwenye jiko lako na jiko lako liokoke. Maana yake hakuna chakula cha mwendo kasi. Vyakula vingine vinapikwa, unaweka mikono hapa, Baba, nasema hili ni jina lipitalo majina yote, hiki nilichokula jioni ya leo Baba, na kisilete madhara juu ya mtumishi wako. Maana huu mchele inaonekana ni kama tu ulipashwa moto, ulikuwa bado haujaiva. Sasa Bwana, kwa usalama wa raia, nipe neema na usingizi mnono leo Baba, maana kimepikwa chakula hiki na mtu mwenye sera za mwendo kasi.
Mwangalieni mwanamke mwenzenu akafanya madecoration. Yaani ungepita kidogo karibu na hilo jiko la Esther hiyo siku, ungesimama kwa muda kuangalia, hizi perfume au ni vyakula jamani? Ni mwanamke aliyeamua kutulia, akapika vitu vya nguvu. Halo, tengeneza kibali hata jikoni. Simsifii huyu mwanamke wangu huyu. Ni kweli anafanya madecoration ya nguvu. Ni kweli. Hata leo mchana niliingia jikoni tu nikaangalia, nikatoka taratibu, nasema hapa nasubiri likamilike. Mara ngombe, mara biringanya, mara hiki, sijui kinachanganywa saa ngapi. Mimi nikaenda zangu kimya kimya, lakini tayari alishanyoshewa fimbo ya dhahabu na mfalme kimya kimya bila ya kujua. Ile madecoration ya nguvu. Sasa kikaandaliwa chakula cha jioni, akaja yule adui wa Wayahudi kula chakula cha Esther. Wenda aliomba, Baba, mtumishi wako naandaa chakula kwa ajili ya mfalme, na hitaji langu linaambatana na kile chakula. Hiki chakula mfalme atakapokila, moyo wake ubadilike kutuelekea sisi Wayahudi wote tuliokaa kwenye yale majimbo 127. Akila chakula hiki Bwana, oh haleluya, ashughulikie hitaji letu. Yamkini kabla hajaliwa, akiwa kule kwenye jiko alitoa matamko. Huyu adui wa Wayahudi akila chakula hiki cha Mwebrania mcha Mungu, atakapokila yale aliyoyafanya yarudi juu ya kichwa chake mwenyewe, yamrudie yale aliyoyatenda. Kama ametengeneza shimo, atumbukie huko yeye mwenyewe. Aliyasema akiwa jikoni. Chakula ni ibada, wengine bado hawajaelewa. Halo, wale malaika waliomtembelea Ibrahim walikula hawakula? Baada ya hapo wakatoa tamko. Amen. Anasema msiache kukaribisha wageni, maana wengine kwa njia hii ukaribisha wageni malaika bila kujua. Sasa chakula kikaliwa ile mara ya kwanza. Mfalme akamuuliza tena Esther, hitaji lako ni nini? Wanamwangalia machoni. Moyo wa mfalme umefunguka asilimia kubwa. Alipoanza kula tu yale makaangizo, mtu wangu, ilikuwa ni viwango vikapanda vya kibali. Haleluya. Tengeneza mazingira, gusa moyo wa Mungu uone matokeo. Anayenisikia aseme amen. Gusa moyo wa Mungu kwa namna moja au nyingine, moyo wa Bwana ukuelekee. Kuna vitu ambavyo hutatarajia vitakavyofanyika juu yako. Moyo wa Bwana ukiguswa na mtu, miujiza ni mali yako, baraka ni mali yako, kuinuliwa ni mali yako, upako ni mali yako, mafanikio ni mali yako, ushindi ni mali yako, majibu ya moto ni mali yako. Gusa moyo wa Bwana uone namna ambavyo yatatokea majibu ya nguvu. Esther hakuwa na haraka, ni miongoni mwa wanawake waliokuwa na moyo wa utulivu. Wanawake wa Kiebrania walio kwenye ibada hii wote waseme amen. Wawe na moyo wa utulivu, waone kile ambacho Mungu atawatumia kufanya. Mara kesho tena, kama nimepata kibali, uje kwenye karamu nitakayoandaa kesho. Hamani akasimulia, kwenye karamu ya leo hakuna aliyekaribishwa ila ni mimi tu na mfalme. Wakamwambia sasa, huyo Mordekai anakaa mlangoni mwa mfalme, tengeneza mti wa mikono 50. Itakuwa utakapoingia kwenye sherehe ya mfalme, umwambie mfalme huyu na akatundikwe kwenye mti wa mikono 50. Kumbe ile sherehe ya kesho ndipo ambapo mbingu zinaingilia kati mateso ya watu wake. Haleluya. Haleluya. Mungu akianza kuajilia watu wake hawatabaki kama walivyokuwa. Mungu akianza majilio, na hata kwenye ibada hii ninasema Bwana akianza kufanya majilio, hutabaki kama ulivyokuwa, hutabaki kama ulivyokuja. Oh, haleluya.
Makofi na vigelegele Bwana. Haya makofi hayatoshi. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Kwa kweli ni somo endelevu, nataka nimalizie sehemu hii kwa kuelezea kidogo. Wakati karamu ya pili imefanyika, Esther akaulizwa tena, Esther Malkia, hilo neno ni zito sana. Unajisikiaje moyoni mume wako akikuita malkia? Malkia wangu, leo umekula, njoo nikulishe vijiko viwili hata vitatu angalau, kama ishara ya kukutambua wewe ni malkia. Moyoni mnasikiaje? Hata msiponiambia, mtaniambia siku nyingine. Ngoja tuendelee. Haleluya. Haleluya. Akasema hitaji langu na ombi langu ni hili, mimi na watu wangu tumeuzwa ili tuangamizwe. Ingekuwa tu jambo hili limelingana na gharama ya mfalme na tungeuzwa tuwe watumwa, ningenyamaza, lakini tumeuzwa tuangamizwe mimi na watu wangu. Mfalme akaacha kijiko mezani. Unasemaje Malkia Esther? Rudia tena. Akampa maelezo. Akasema ni nani aliyetenda jambo hili na yuko wapi? Akamwambia ni huyu Hamani, mtu mbaya sana, adui yetu, ndiye ametenda hayo. Hofu ikamuingia ghafla. Mfalme akasimama kutoka nje ili akusanye ufahamu namna atakavyotetea watu wake. Mungu atakapoanza kusimama juu ya jambo lako ili akutetee ndugu yangu, nguvu haitasalia kwenye adui kwa adui zako. Adui zako nguvu haitasalia kwao, wala ujasiri hautabaki kwao, ile Mungu anapoanza kutetea watu wako. Nasema Bwana akutetee, Bwana akutetee katika yale yaliyoandaliwa mabaya. Haleluya. Hamani akatafuta kujificha, akapita chini ya uvungu wa kitanda. Akarudi mfalme akasema, unamfanyia mambo ya hiana malkia wangu? Ndipo akatoa oda. Oda ikatoka. Yule mti aliyouchonga wa mikono 50, akatoa maagizo, Hamani akatundikwe pale juu kwenye ule mti wa mikono 50. Maana yake ni shimo alilolitengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili asubuhi nina somo la muhimu sana kwenye kitabu hiki cha Esther kuhusiana na haya tulikuwa tunazungumza. Tafadhali usikose na uwahi. Tutakuwepo asubuhi na jioni, askofu. Tutakuwepo asubuhi na jioni. Na ibada ya asubuhi tutafanya maombezi yasiyo ya kawaida kuhusiana na somo hili la Esther na Mordekai. Amina, amina. Na ndipo utaona tunakaribia kumaliza mwaka, na kuna watu wamefanya mikataba kila mwaka wanafanya kafara. Zamu hii watajitoa wenyewe. Waliozoea kutoa wengine kafara, natamka neno la kinabii. Wengine bado hawajanielewa upande huu. Nasema wale waliozoea kila mwaka kutoa kafara watu, maana nasikia ajali za ghafla, maana nasikia mtu ameteleza bafuni tu alikuwa anaoga, maana nasikia mtu amejigonga tu kwenye jiwe huyo. Nitakuambia Jumapili namna ambavyo inatengenezwa mitego na tayari hati zinakuwa zimeshaandikwa kwa ajili yako, lakini zinaenda zote kufutika, zinaenda zote kufutika. Na mwaka huu utauvuka bila mashaka na bila mapigo ya kubadilika. Tutaupokea mwaka 2024 kwa vigelegele na shangwe. Haleluya, haleluya. Tutauingia mwaka bila vikao na bila kamati. Tutauingia mwaka kwa shauri la Bwana. Wale walioandaa ili usiuvuke mwaka huu waambie wamechelewa. Bwana amewahi. Sema amen. Mwambie jirani yako, Bwana wangu Yesu amewahi, Wale adui zangu akina Hamani wamechelewa. Hamani walioandaa mitego mbalimbali, walioandaa nyaraka za maangamizo. Hebu mwambie jirani yako, hao wamechelewa. Lakini Mungu wangu naye muamini na kumwabudu na kumtumikia, yeye amewahi. Na amewahi kwa ajili yangu. Amewahi kwa ajili ya kanisa. Amewahi kwa ajili ya mtu anayemtegemea. Nasema Bwana amewahi kwa ajili yako. Kwa ajili ya wale